Mke wangu, kinatakiwa kwa sasa ni umakini, kwa sababu huwezi jua huyu mtu alikuja hapa nyumbani ni gani na katika hii familia. Hivyo kwa sasa mkiwa mnaondoka hapa nyumbani, mhakikishe mnafunga milango yote, na sio milango ya nyumba tu, mpaka milango ya mifugo, kwa sababu hatujui huyu jamaa aliyekuja hapo ana dhumuni gani. Huenda akawa amekuja hapa ananiambia katika hii familia. Tena mnatakiwa mumakini sana, kwa sababu haujui alikuja na nia gani katika familia yetu. Na zote utakuwa umenielewa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ndo haya yalojiri leo.
Basi sawa, maana mimi nina njaa kweli hapo kwa nilipotoka nimezunguka kweli hapo hata sielewi. Naona tumbo langu lote lina njaa tu.
Nimepika.
Mkuu wangu, mpaka sasa naona muda unakwenda na bado hatujafanikiwa kulipata lile sufuria. Na ulisema kuna jambo utalifanya mpaka utahakikisha utalipata lile sufuria. Vipi, umepata majibu gani?
Kijakazi wangu, hili jambo sio la kukurupukia kama unavyofikiria wewe. Hili jambo ni la taratibu kwa sababu hii ni kazi nzito sana. Na swali lako naweza kukujibu kwa sasa. Ile siku kweli nilibahatika kufika kwa kina Arafa, lakini Arafa sikumkuta. Nilimkuta tu mama yake. Na mbinu ambayo niliyotumia kuingia katika ile nyumba, nilimwambia mama Arafa kwamba mimi ni mwalimu wa Arafa. Na alinisikiliza kwa muda mchache sana. Ila ghafla niliona Arafa katokea kwa kishindo kikubwa sana. Na sikuelewa katokea wapi yule mtoto. Baada ya kumuona Arafa, nguvu ziliniisha kijakazi wangu. Nikaamua kuondoka kwa haraka haraka na sikuongea kitu chochote. Hicho ndio kilichonipata kijakazi wangu.
Mkuu wangu, na kama hiyo njia ya kichawi itashindikana, kwa nini tusitumie njia nyingine? Ni njia ya sumu ili tuwekee kwenye vyakula, wakishakufa labda tutaweza kuipata sufuria kwa uwepesi na ikatusaidia katika mambo yetu.
Kijakazi wangu, mimi naona hiyo njia sio sahihi kabisa kwangu. Bali mimi kuna mbinu yangu ingine nimeiandaa ambayo inaweza katufanya tukalipata sufuria kwa wepesi kabisa. Ila hiyo mbinu ya kutia sumu kwenye chakula, mimi naiona haitoweza kutusaidia chochote. Kwa hiyo mimi nakusii na wewe uwe makini sana kwenye masuala yako. Tupambane sasa. Na hii njia nayoiandaa hatutakiwi kukata tamaa kabisa. Sijui unanielewa kijakazi wangu?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Na kwa vile muda unazidi kwenda, acha mimi niende nikafikirie, labda nitajua cha kufanya.
Sawa kijakazi wangu. Ila mimi nakusii tu kuwa makini sana kwenye hili swala, kwa sababu hii kazi ni kubwa sana na yule mtoto ana nguvu nyingi sana. Kwa hiyo nakusii unatakiwa uwe makini sana. Mimi nakutakia tu kazi njema.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sufuria.
Halafa, mpaka sasa hii vita imekuwa nzito sasa, kwa maana wale wachawi wabaya wamechachamali kuhakikisha wananipata, na kwa kuwa wewe hawakuwezi na mimi bado hawajanipata, basi wanaweza wakatumia mbinu mbadala na wanaweza kuwazuru hata wazazi wako. Hivyo Arafa, unatakiwa uwalinde sana wazazi wako. Tena ikiwezekana, inabidi utengeneze kinga, uwavalishe wazazi wako ili wale wachawi wabaya wasiweze kuwazuru.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Nitahakikisha wale wachawi wabaya hawataweza kuzuru familia yangu.
Vizuri sana Arafa. Hivyo kwa sasa unatakiwa kuwa makini sana, japo una nguvu kuwazidi wao, ila ukisinzia tu basi wale wachawi wanaweza wakatuzidi nguvu. Kwa hiyo Arafa, unatakiwa uwe macho katika ngome yako na kuhakikisha unakuwa makini katika kila hatua ambayo unaifanya.
Sawa sufuria, nimekuelewa.
Sufuria, kama wewe unajua mchana, sisi tunajua usiku. Na kama wewe unajua nyuma, sisi tunajua mbele. Sufuria, unajifanya bingwa sana kujificha. Sasa leo nimekuja kukufata. Nitahakikisha mpaka tutakumiliki katika himaya yetu na kukutendea kazi. Sufuria, nakuhitaji mahali hapa. Sufuria, nakuhitaji mahali hapa. Sufuria, unajifanya bingwa mkubwa sana kujificha. Yaani nitahakikisha mpaka nitakukamata na kukumiliki katika mikono yetu na kukutendea kazi.
Wewe unafanya nini hapo? Bado hujakoma eh?
Arafa, kumbuka hii ni vita na sio michezo. Nitahakikisha mpaka nitaikamata hii sufuria na kuimiliki katika himaya yetu na kuitendea kazi.
Leo lazima niwape wazazi wangu kinga ili wale watu wabaya wasiweze kuwazuru.
Wewe ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila mahali sijakuona.
Mama, sikuwa mbali, niko pale kwa jirani nacheza.
Sawa.
Alafu wazazi wangu nahitaji kuwapa kinga ili walinde kwa wale watu wabaya.
Sasa jamani, kinga za nini? Mimi ninachojua Mungu ndo anayetulinda siku zote. Kinga za kazi gani? Alafu mimi mnanichelewesha na wenzangu sokoni hivyo.
Mama Arafa, hautakiwi kupuuzia juu hilo jambo, kwa sababu huwezi jua mtoto labda ameshaona kitu, ndio maana anataka kutupa hiyo kinga. Kwa hiyo ukiwa mtu wa dharau dharau, itakuja itakuta jambo. Nadhani unajua kuwa familia yetu imeandamwa sana. Alafu kumbuka kuwa Arafa na uwezo, hivyo unatakiwa umsikilize mtoto. Arafa, nakuamini sana mwanangu, hem tupatie hiyo kinga.
Aya, mimi kinga yenu nishavaa. Mimi naondoka zangu sokoni.
Arafa, mimi natoka, kwa hiyo inabidi ubaki hapa hapa nyumbani mwanangu, hautakiwi kwenda sehemu yoyote. Ingawa umetugea sisi kinga wazazi wako, lakini nao watakiwa ujikinge juu ya hao hao wabaya. Kwa hiyo tutaonana baadaye kidogo.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we.
Wewe we kaka, hebu njoo hapa. Mambo.
Poa.
Nakumbukaga kuna vitu ushai kuniambiaga kwamba unanipenda tena unanihitaji pia, na nimekaa kwa muda mrefu sana, nilikuwa nawaza jambo lako. Sasa leo nimekuja kukuambia ombi lako nimekukubalia, ila cha umuhimu sasa cha kufanya, unatakiwa uende nyumbani ukatafute hela uje nyumbani kunioa.
Dada yangu, kweli nilikuwa natafuta mwanamke kumuoa, lakini kwa sasa hivi maisha yangu mimi magumu sana. Yaani naomba tu nisamehe, mimi sipo tayari kuwa na wewe. Mambo ya mahusiano mimi sasa hivi sitaki tena. Yaani nimegaili kabisa. Kwanza nilikuwa nishasahau.
We kaka, wewe si ndio ulikuwa unasema unanipenda mimi tena unanihitaji pia, sio? Kwa hiyo ulikuwa unaniongopea.
Sina maana hiyo mimi. Ila maisha yangu kama unavyoyaona, niangalie jinsi nilivyo. Mimi nitakupa nini wewe? Na hata hiyo pesa yenyewe kuja kutoa posa kwenu sina. Naomba tu niache dada yangu.
Unajua kakangu, nashindwa kukuelewa. Wewe si ndio ulioniambia mimi unanipenda tena unanihitaji, nikakaa kwa muda mrefu nifikirie jambo lako. Leo unakuja unaniambia hutaki mahusiano na mtu yoyote. Okay, sawa, nimekuelewa, unaweza ukaenda.
Sawa dada, asante.
Una bahati. Kwa sasa nina mambo yangu ya umuhimu. Endapo nikiyamaliza, nitarudi kwako wewe, sisimizi wadogo wadogo.
We Kinga, naomba uwalinde wazazi wangu, ili mtu yeyote ambaye akitaka kuwazuru familia yangu ashindwe.
Arafa. Yaani niliposikia tu sauti yako nikajua ni wewe. Niambie Mama Arafa.
Safi za saizi mwalimu.
Salama, habari yako?
Salama tu, tunamshukuru Mungu.
Ehe.
Mwalimu, tena bora hata hapa nimekuona. Nakumbuka siku ulikuja nyumbani, ulikuja kuulizia kuhusu maendeleo ya Arafa. Na pia kuna kitu unahitaji kuniambia. Lakini alipokuja Arafa ghafla ukaacha ukasema tuongee siku nyingine. Sasa ni bora tu hata nilivyokuona, tuongee tu lile jambo.
Oh, Mama Arafa. Bado nakumbuka kabisa. Sasa mimi naona hapa njiani sio sehemu sahihi ya kuzungumzia hili swala. Mimi nilikuwa naona kama hutojali, nilikuwa naomba tuongozane mpaka nyumbani kwangu, maana nyumbani kwangu sio mbali sana, ni pale tu ng'ambo. Zeni tukifika nyumbani, tukikaa chini tutalizungumza hili swala litakaa sawa. Nilikuwa nakuomba, lakini kama hutojali, mimi nilikuwa naona tuongozane.
Mwalimu! Mwalimu! Kaenda wapi tena huyu baba lakini? Au ndo kakimbia kama siku ile? Unajua nashindwa kumuelewa huyu mwalimu huyu. Sio ana shida gani?
Mwalimu! Mwalimu!